Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Waefeso, tuko katika sura ile ya pili. Leo ni kipindi chetu cha pili. Kama hukuweza kusikiliza kipindi cha kwanza, tafadhali fanya hivyo, kwa maana kilichopita, na kama hukuweza kusikiliza wiki ya kwanza pia tafadhali uweze fanya hivyo. Kitabu cha Waefeso kama nilivyosema ni kitabu ambacho kinatupa picha ya vile ambavyo Mungu amekusudia kanisa liwe. Roho Mtakatifu kupitia Mtume Paulo anatuarifu mambo ambayo tayari Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yetu kupitia Yesu Kristo pasipo kutushirikisha sisi. Kwa lugha nyingine inatufunulia kazi ya neema ya Mungu ambayo aliifanya kwa niaba ya mwanadamu. Na kwa maana hiyo yako mambo mengi ya kimsingi na ya muhimu ya kuyafahamu. Kwa lugha nyingine, ukiwa na ufahamu sahihi wa kitabu cha Waefeso, maana yake ni kwamba Ukristo wako utakuwa ni wa tofauti sana. Maana yake ni kwamba utaishi katika viwango na katika ushindi ambao Mungu alikusudia. Baada ya kusema hayo basi, napenda nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo na ukapata mafundisho ya kila siku saa 10 alfajiri. Namba ni 0789500242, 0789500242. Kumbuka, napenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana, wewe ni nguzo muhimu mno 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 mno. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nasema asante sana, ninakupa hongera sana sana kwa uaminifu wako, kwa upendo wako, kwa kuwajali wengine. Baada ya kusema hayo basi, nataka tuendelee moja kwa moja na somo letu. Twende, tuko kwenye Waefeso mlango wa pili, Waefeso mlango wa pili na mstari ule wa kwanza. Anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kumbuka kipindi kilichopita nilikuambia kwamba anaposema kwamba mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, tunafahamu mshahara wa dhambi ni mauti, na kwamba kwa dhambi ya Adamu mauti iliingia ulimwenguni mote, na kwa uasi wa Adamu wote tuliingizwa katika mauti, katika adhabu ya kifo. Na lakini pia nikwambia pia hii ni lugha ya kiagano. Sikuingia ndani sana, nikakupeleka kwenye habari ya mwana mpotevu, nikakuonyesha mfano kwamba mwana mpotevu alipoondoka mbele ya uwepo wa baba yake ilihesabika kwamba amekufa, na aliporudi katika uwepo wa baba yake ikahesabika kwamba amefufuka, kama ambavyo pia utaona kuanzia ule mstari wa 4 mpaka kwenye mstari wa 6 pale. Lakini pia alipoondoka mbele ya uwepo wa baba yake ilihesabika amepotea, na aliporudi ilihesabika kuwa amepatikana. Kwa hiyo nadhani kama ukusikiliza kipindi kilichopita basi nenda kafanya hivyo ili uweze kuelewa mstari huu. Kwa hiyo anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Anasema ambazo hizo dhambi na makosa mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema hivi, kumbuka nilikuonyesha katika Wakolosai kipindi kilichopita kwamba Mungu alituokoa akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza, mamlaka ya shetani, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa Biblia inatueleza wazi kabisa kwamba ulimwengu wote, labda tena tukaangalia afu tutarudi hapa tena kwenye Yohana, twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 Alafu tutasoma mstari ule wa 19. Anasema hivi, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Kwa lugha nyingine anasema dunia yote iko chini ya ushawishi wa yule mwovu. Biblia inasema sisi tunajua kuwa tu watoto wa Mungu na ya kwamba ulimwengu wote uko chini ya utawala wa yule mwovu ama ushawishi wa yule mwovu. Biblia ya Habari Njema anasema tunajua kwamba sisi ni wake Mungu ingawa ulimwengu wote unatawaliwa na yule mwovu. Na lugha sahihi hapa tunapozungumzia ulimwengu tunazungumzia mfumo wa maisha, mfumo wa maisha. Kwa lugha nyingine anasema kwamba kumbuka mamlaka yote mbinguni na duniani anayo Yesu Kristo. Lakini labda nielezee kitu hichi tuweze kuelewana. Kwa mfano twende kwenye taifa, tuna mataifa kadhaa. Kwa mfano tunao DRC Congo hapo, ama inaitwa zamani ikiitwa Zaire, lakini pia tuna nchi kama Somalia. Kwamba pamoja na kwamba serikali iliyoko madarakani kuna serikali ya, kwa mfano pale ukienda DRC Congo, rais wa DRC Congo ni Tshisekedi. Lakini na serikali yake maana yake ni kwamba ina mamlaka juu ya ardhi yote ya nchi ya Congo. Lakini kuna baadhi ya maeneo ya Congo bado kuna waasi. Kama mmewahi kusikia waasi wa M23. Sababu kwamba yale maeneo yako chini ya waasi haina maana kwamba wale waasi wana uhalali wa kutawala na kumiliki hayo maeneo. Nataka upate hiyo picha. Kwa hiyo na mamlaka yote mbinguni na duniani anayo Yesu Kristo. Lakini bado kuna maeneo hapa duniani bado yako chini ya ushawishi, chini ya ushawishi, chini ya kazi za Ibilisi. Kivipi? Kwa sababu Ibilisi anatumia watu. Na ndio maana basi ni kazi yangu mimi na kazi yako wewe kuwapelekea watu habari njema ya kupatanishwa kwao na Mungu, ili watoke chini ya mamlaka ya Ibilisi na waingizwe chini ya ufalme wa Mungu. Umepata picha? Sasa baada ya kusema hayo, kwa hiyo anasema ulimwengu wote uko chini ya yule mwovu, ama unakaa chini ya ushawishi wa yule mwovu. Na kwa sababu hiyo sasa tukirudi kwenye Waefeso mlango ule wa pili na mstari wa kwanza na wa pili, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama unakumbuka pia Biblia inasema, Bwana Yesu anasema kwamba sisi tuko ulimwenguni lakini sio sehemu ya ulimwengu. Tuko katika ulimwengu huu lakini sisi sio sehemu ya ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu tulipomwamini Yesu Kristo tumehamishwa, tumepita kutoka mautini tumeingia katika uzima. Tumehamishwa kutoka katika mamlaka ya shetani tumeingizwa katika mamlaka ya Mungu ama ufalme wa Mungu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuko hapa duniani, lakini sisi tuliozaliwa mara ya pili sio sehemu ya utawala, hatuko chini ya mfumo wa Ibilisi. Huyu mkuu wa anga ama mfalme wa anga, Biblia inasema wazi hapa, anasema ni roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Wana wa kuasi ni wepi? Ni wale ambao bado hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Pamoja na kwamba Yesu Kristo alishalipia uhuru wao, pamoja na kwamba Mungu alishatengeneza mazingira yote ya wao kuwa huru, lakini bado hawajakubaliana na hicho ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo basi wanajikuta wako chini ya ushawishi wa Ibilisi, chini ya mkono wa Ibilisi. Watu waliozaliwa mara ya pili, narudia tena, wameondolewa, hawako chini ya mamlaka ya Ibilisi, wako chini ya mamlaka ya ufalme wa Mungu. Okay. Ngoja tuweke vitu kadhaa hapa tueleweshane kwanza. Unakumbuka tuliangalia Wakolosai, turudi tena kwenye Wakolosai pale. Wakolosai 1 tuangalie 12 na 13 mpaka 14 actually. Anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Anasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Ngoja nikusomee kwenye Biblia ya Neno, alafu tena kusoma kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi, mkimshukuru Baba ambaye amewastahilisha kushiriki katika urithi wa watakatifu katika ufalme wa nuru. Kwa maana Ametuokoa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa lugha nyingine anasema hivi, hapa duniani kuna falme mbili ziko zinatenda kazi. Kwa upande mmoja una ufalme wa Ibilisi na kwa upande mwingine una ufalme wa Mungu. Alafu anasema kwamba kwenye ufalme wa Ibilisi, walioko ndani ya ufalme wa Ibilisi ni wale ambao bado hawajakubali kupokea msamaha wa dhambi zao, bado hawajakubali kumpokea Yesu Kristo, bado hawajafanya maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo, na hivyo kuhamishwa kutoka katika mamlaka ya shetani ambayo anatenda kazi chini ya mauti na kuingiza katika mamlaka ya Mungu au mamlaka ya Yesu Kristo ambayo anatenda kazi chini ya uzima. Tuko sawa sawa rafiki? Na kwa maana hiyo dhambi sasa, na hii dhambi ni asili inazungumziwa hapa, sio matendo yako zaidi, ni asili ulionayo. Kwa hiyo anazungumzia kwamba, ndicho anachozungumzia. Angalia Biblia Habari Njema anavyosema. Biblia Habari Njema anasema hivi, anasema na kwa furaha mshukuruni Baba aliyewawezesha nyinyi kuwa na sehemu yenu katika mambo yale aliyowawekea watu wake katika ufalme wa mwanga. Yeye alituokoa kutoka katika nguvu ya giza, akatuleta salama katika ufalme wa mwana wake mpenzi. Kwa yeye tunakombolewa, yaani dhambi zetu zimeondolewa. Kwa hiyo anasema tumekombolewa. Tumekombolewa kutoka wapi? Kutoka kwenye mamlaka. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaishi hapa duniani, tunaishi hapa ulimwenguni, sisi sio sehemu ya mfumo wa ulimwengu. Kwa nini? Tumekombolewa kwa damu ya thamani, tumenunuliwa kwa damu ya thamani, tumetoka chini ya himaya ya Ibilisi na tumeingizwa sasa hivi chini ya ufalme wa Mungu. Na ndo jambo hili ambalo kana nakumbuka kipindi kilichopita nilikwambia Mtume Paulo alielezwa aenda akalifanya. Angalia Matendo ya Mitume mlango wa 26, kwa sababu ya kuokoa muda nitasoma mstari wa 17 mpaka wa 18. Anasema, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Akizungumzia watu wako anazungumzia Wayahudi. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Kisha wapokee msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao walio, naona wakati uliopita, waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo unaweza ukaona rafiki kwamba kuna swala hapa kwamba dhambi inamfanya mtu awe mtumwa na akae chini mamlaka ya Ibilisi, ili hali haki inamfanya mtu awe huru na awe mwana na akae chini ya ufalme wa Mungu ama chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Na ndio maana nikakwambia tena Biblia inasema kwamba tuko hapa ulimwenguni lakini sio sehemu ya ulimwengu. Tena nikakuonyesha kwenye Yohana 15, tunaweza kusoma mstari wa 18. Anasema hivi, Yohana 15:18 anasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Anasema kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua kutoka katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukia. Kwa hiyo rafiki, shika hilo, tuko hapa ulimwenguni lakini sisi sio sehemu ya huu ulimwengu. Yesu Kristo ametuchagua, na kwa maana Mungu ametuokoa, ametuhamisha kutoka katika mamlaka ya shetani ambayo ndio inadhibiti mfumo wa huu ulimwengu, na ametuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na kwa kuwa sasa tumeingia katika ufalme wa pendo lake, na kwa kuwa sisi sio sehemu ya ulimwengu huu, ndio maana Biblia ikasema nini? Angalia kwenye Warumi 12, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema hivi, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu ama rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, ama msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua katika hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza. Huo mstari wa pili, kwanza nisome kwenye Biblia neno usikie anavyosema. Warumi 12:2. Anasema hivi, msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu. Kwa hiyo anasema kwa kuwa sisi sio sehemu ya ulimwengu huu, Then hatutakiwi tufuatishe kawaida ya ulimwengu huu tena. Tunatakiwa tubadilishe kufikiri kwetu ili tuendeshe maisha yetu tofauti na mfumo wa ulimwengu huu unavyoendeshwa. Kwa hiyo ulimwengu huu ambao uko chini ya ushawishi wa ibilisi wana namna yao ya kufanya mambo, na sisi tuna namna yetu ya kufanya mambo. Nasema kama vipi? Okay, ngoja nikupe mfano mdogo wa tofauti nikuonyeshe. Angalia tena kwenye Yakobo nikuonyeshe. Yakobo 5 kidogo tunakuonyesha. Yakobo 5. Yakobo 5 anasema hivi, mstari wa 13. Mtu akwenu amepatikana na mabaya na aombe. Unaona hiyo? Kwa hiyo anasema katika mfumo ufalme wa Mungu tulioingia, ukipatikana na mabaya ingia kwenye maombi. Usipigie simu kila mtu na kuanza kumueleza shida yako na matatizo yako. Sawa? Anasema naombe. Anasema ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Kwa hiyo anasema kama umeingiwa na furaha, una jambo zuri, furaha, imba, imba zaburi. Unaona? Alafu anaendelea anasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, yani mgonjwa, na awaite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, kama hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kwanza kama kuna mgonjwa, hey, ita watu wazee wa kanisa waje wakuombee, sio ukimbilie hospitali. Hajasema, sikiliza, kwenda hospitali sio dhambi wala sio tatizo, no. Ila anasema hatua yako ya kwanza ni wapi? Kichwa kinauma, hey, weka mkono, jiombe. Kwa hiyo kuna utaratibu. Okay, umepungukiwa na hela, unasema hela nilionayo haitoshi. Nini? Nahitaji kitu cha shilingi milioni 3, lakini hela nilionayo ni shilingi laki nne. Hey, nini? Panda katika ufalme wa Mungu. Toa hiyo hela katika ufalme wa Mungu, nyingine itakuja. Duniani nakwambiaje? Kama unahitaji shilingi milioni 3 na una shilingi laki nne, fanya nini? Nenda kakope milioni 2 na laki saba. Ni mifumo miwili tofauti kabisa. Sasa nimeongea sana vya kutosha, turudi kwenye Waefeso. Kwa hiyo Waefeso 2, tulikuwa tunaangalia Waefeso 2. Kwa hiyo Waefeso ule mlango wa pili, tuko mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo anasema huyu mfalme wa anga ambaye of course ni Ibilisi anatenda kazi ndani ya wana wa kuasi. Shika sana hilo rafiki. Hatendi kazi ndani ya wana wa Mungu. Hatendi kazi ndani ya watakatifu. Kumbuka rafiki, wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama. Kwa huyu zamani ulikuwa uko chini ya huyu mkuu wa anga, lakini leo hii hauko chini ya huyu mkuu wa anga. Huyu mkuu wa anga anatenda kazi ndani ya wana wa kuasi. Wewe sio mwana wa kuasi. Kabla ya kumpokea Yesu Kristo ulikuwa ni mwana wa kuasi. Baada ya kumpokea Yesu Kristo wewe ni mwana wa Mungu mpendwa, unaipendwa. Shika sana hilo rafiki. Na kwa maana hiyo basi ni batili kwa wana wa Mungu wanapokutana katika maombi, wanapokutana katika kufanya fellowship, kufanya ushirika, wakaanza kufanya maombi yao kwa kumfunga mkuu wa anga. Hiyo ni batili. Kwa nini? Maana ukisema unamfunga mkuu wa anga, unless useme unaombea mtaa wenu, na kwa maana unafunga mkuu wa anga asitende kazi katika mtaa wenu, ili labda kuna ujambazi, kuna udokozi, kuna watu vijana wanavuta bangi na kadhalika. Lakini ukisema unafunga mkuu wa anga kwa sababu mko katika ushirika, mmekutanika nyumbani labda kwa mpendwa na mna ibada yenu, mnaanza kwa kumfunga mkuu wa anga, maana yake ni kwamba hamjui kwamba mmeokolewa, mmekombolewa, mkaokolewa kutoka katika mamlaka ya shetani, na sasa mmeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Hamjui kwamba mmeokolewa, mmeondolewa kutoka katika nguvu za giza na sasa hivi mko chini ya mamlaka ama nguvu za Mungu. Bado kwenye fikra zenu hamjui kwamba mmetolewa gizani na sasa mko katika nuru. Kwa hiyo narudia tena, waliozaliwa mara ya pili, mkuu wa anga hatendi kazi ndani mwao. Mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi, anatenda kazi ndani ya wana wa kuasi, sio wana wa Mungu. Kwa maana kuna watu wamefundishwa wakikutana wanaanza kwa kumfunga mkuu wa anga, alafu wanamfunga malkia wa pwani. Zote hizo ni ngonjera rafiki. Na ngoja nikwambie kitu kibaya zaidi. Kitu kibaya ni hichi. Anasema imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo tukikutanika katika fellowship tukaanza kwa kumfunga mkuu wa anga na malkia wa pwani, unajua tunachokisema? Maana yake ni kwamba kwa matendo yetu tunaamini kwamba mkuu wa anga ama mkuu wa nini wanasema nini, Anamwitaje hapa? Anamuita, ngoja niangalie tena. Anasema kwa kumfuata mfalme wa uwezo. Tunasema kwamba mfalme wa uwezo wa anga na malkia wa pwani anatenda kazi katika maisha yetu. Na kitendo cha si kufanya maombi kumfunga na kumpinga, maanake tunaachilia imani zetu, na imani zetu zinaleta udhihirisho sawasawa na kuamini kwetu. Na sisi tunaamini nini? Tunaamini kwamba mkuu wa anga ama mfalme wa uwezo wa anga na malkia wa pwani anatenda kazi katika maisha yetu. Na unajua kinachotokea? Maana yake kinachotokea ni kwamba tunamkaribisha sasa, alafu anaanza kutuvuruga. Ndio maana hakuna mtu hata mmoja ambaye anafanya kitu kinachoitwa maombi ya vita maisha yake yana amani. Hakuna. Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja. Na sio hivyo tu, huwa inasababisha pia wanakuwa wana chuki dhidi ya watu wengine. Unadhani kwa nini Wakristo wanachukiana sana haswa kwenye makanisa ya kiroho? Ni kwa sababu ya maombi ya ovyo ambayo yanafanyika hayana ufahamu sahihi, na kitendo cha kusema unamfunga mkuu wa anga katika maisha yako, maana yake kwa lugha nyingine unasema kwamba wewe ni muasi. Na kwa maana hiyo, kwa kitendo kile roho ya uasi na kuingia. Ndio maana unachukia kila mtu. Hata huyo Mungu mwenyewe unamchukia, sema hujui tu. Na kwa kuwa humuoni, inabidi umchukie mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ungekuwa unamuona huyu Mungu na kuhakikisha ungempiga vibao jinsi ambavyo unamchukia. Unakuwa una visirani tu, una hasira tu, Yaani ukifungua mdomo ni umbea, ni kushtumu watu wengine, ni kusengenya, ni kuwatakia wengine mabaya. Ndio wengine mnafanya maombi ya kufuta wengine, mnafanya maombi ya kuua binadamu wengine. Yaani hamna tofauti na ibilisi. Niambie, Bwana Yesu anasema, okay, ngoja nikuonyeshe kitu hichi. Twende Mathayo 5. Mathayo 5:44. Mathayo 5:44. Anasema Bwana Yesu anasema, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Okay, leo hii unaingia kwenye makanisa ya kiroho, unakuta watu wanaomba adui zao wauawe. Tena wanaongozwa na baba mchungaji ama mtume na nabii, wamekaa hapo wanatoa povu. Mama mchungaji pale, kata, piga na piga shoka kifuani, pwa, katika jina la Yesu. Kwa wale mlioko Arusha, nenda Mlima Sakila. Nenda Mlima Sakila ukasikia maombi yanayofanyika pale. Watu wanaua wenzao, wanaua maadui zao, wanaua sijui wachawi, wanaua sijui nani. Bwana Yesu amesema nini hapa? Bwana Yesu ameagiza nini? Anasema lakini mimi nawaambia. Okay, maana yake nini? Anasema ukisoma mlango wa 5 anasema mlisikia zamani imeandikwa, imesemwa. Angalia mstari wa 43, anasema mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Come on. Kwa kama wewe unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi ukafanya maombi mchawi afe. Unasema ilisema kwenye Agano la Kale, ndio hicho anachokizungumza hapa. Bwana Yesu anasema mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Sasa kwa nini mmekuwa na Wakristo wana roho mbaya, wanafanya maombi ya kuua wengine, wanafanya maombi wengine wapoteze kazi, wanafanya maombi wengine waharibikiwe na maisha? Kwa nini? Ni kwa sababu kwa maombi mabovu ya kumfunga mkuu wa anga sio na kitu gani, wamejikuta wameachilia imani yao kwamba wanaamini kuwa wao ni waasi, na hivyo roho za uasi zimewaingia, na kwa maana hiyo wanaasi na kwenda kinyume na maagizo ya Bwana na Mwokozi wao Yesu Kristo. Adamu aliambiwa usile matunda ya mti huu, bado akaamua kula. Yesu Kristo Bwana wako na Mwokozi wako anasema kwamba, anasema mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kwa hiyo wewe ni nani unayefanya maombi dhidi ya wachawi, dhidi ya watu na wa maadui zako? Kwa nini unaombea wengine mabaya? Kwa nini unaombea wengine wafe? Ni kwa sababu una roho ya uasi, umemwasi Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kwa sababu umeruhusu mfalme wa anga sasa anatenda kazi naye kwa sababu ya kuamini vibaya. Pepo ambaye hakutakiwa kukaribia hata kidogo. Kwa sababu wewe umeokolewa, umetolewa kutoka chini ya himaya ya Ibilisi, umeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya ujinga, umejirudisha mwenyewe mikononi mwa Ibilisi, na ndio maana amekugeuza, umekuwa una roho mbaya kuliko hata huyo mchawi unayeomba afe. Bwana Yesu alikuja watu wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kazi ya Ibilisi ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kuchinja maana yake kuua. Kama wewe unaua, wewe ni mtumishi wa Ibilisi, sio mtumishi wa Yesu Kristo. Haiwezekani Bwana wako Yesu Kristo anatoa uzima alafu wewe unadai ni mtumishi wa Yesu Kristo wakati wewe unaua kama Ibilisi.
Wakati huo unaharibu maisha ya watu kama Ibilisi. Nikuulize, unamfanania nani? Yesu Kristo ama Ibilisi? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.